Habari, karibu katika kipindi cha leo. Leo tutaongelea juu ya habari ya haki na wajibu wa mgonjwa. Katika maisha ya kila siku, watu tumezoea tukiumwa au kuugua tunakwenda hospitali. Lakini swali ni kwamba je, tunazitambua haki zetu au tunatambua yale mambo muhimu ambayo tunapaswa kutendewa tukiwa hospitali? Lakini jambo la msingi ni hili, tunatambua wajibu wetu au tunatambua mambo ambayo tunapaswa kuyafanya ili tupate haki zetu tukiwa pale hospitali? Leo tunaenda kuzungumzia juu ya haki na wajibu wa mgonjwa.
Haki ni nini? Haki ni jumla ya mambo ambayo unatakiwa upatiwe bila shuruti, na wajibu ni mambo sasa ambayo unatakiwa ufanye ili haki yako ipatikane pia. Kituo cha Afya Mtambaswala ikishirikiana na Wizara ya Afya pamoja na TAMISEMI ina haki na wajibu wa kuhakikisha kwamba unapata huduma bora, salama na yenye ufanisi kwako wewe kama mtu binafsi.
Mgonjwa una haki ya kupata huduma bora za afya na huduma bora za kijamii.
Mgonjwa una haki ya kupata huduma bora na salama.
Mgonjwa una haki ya kupata huduma bora na salama zaidi kwa ajili ya afya yako.
Mgonjwa una haki ya kushiriki na kushirikishwa kikamilifu juu ya huduma za afya unazopatiwa.
Mgonjwa una haki ya kupata matibabu katika usiri na faragha.
Mgonjwa una haki ya kutoa maoni au malalamiko juu ya ubora wa huduma uliyoipata.
Mgonjwa una haki ya kupewa taarifa ya aina ya ugonjwa unaoumwa, aina ya dawa utakazopata na jinsi utakavyojikinga na ugonjwa huo.
Mgonjwa una haki ya kuchagua aina ya huduma na pia una haki ya kuchagua mtoa huduma yoyote unayempenda katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Mgonjwa, kutambua haki na wajibu wako ni moja kati ya njia ambazo zitafanya upate huduma bora katika kituo cha kutolea huduma za afya.